Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga limefanikiwa kuwakamata watu watano kwa makosa ya wizi kwa njia ya mtandao ambao ni Saidi Amili alimaarufu Mofisa Nyayungu ambaye ana miaka 21, mkazi wa Kimara, Dar es Salaam; Athmani Amili Athmani miaka 24, mkazi wa Mbezi Mwisho, Dar es Salaam; Brian Matina Mayunga alimaarufu Festo Madenge miaka 26, mkazi wa Mombasa Ukoka, Dar es Salaam, na huyu wakala James John Nathaniel miaka 24, mkazi wa Kitunda, Dar es Salaam, na Peter Michael Babuya miaka 20, huyu ni mkazi wa Arusha, ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu AIIA. Watuhumiwa wote wamekamatwa kwa nyakati tofauti katika maeneo mbalimbali ikiwemo jiji la Dar es Salaam na Mtwara wilaya ya Masasi baada ya kujifanya mawakala wa kujitegemea alimaarufu freelancer wa kampuni za Tigo, Vodacom na Airtel, na hawa waliiba kiasi cha fedha cha shilingi 20,390,000 kwa njia ya mtandao ambao ni mali ya Abdu Emedi Shedafa, mfanyabiashara mkazi wa wilaya ya Muheza mkoa wa Tanga. Baada ya uchunguzi wa kitaalamu uliofanyika, imebainika kuwa watuhumiwa walitumia mbinu ya ulaghai ikiwemo kutumia namba za simu zilizosajiliwa kwa majina mengine ili kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Aidha, tarehe 10 Disemba 2024 ulifanyika msako katika kijiji cha Makuyuni, kata ya Makuyuni, tarafa ya Mombo, wilaya ya Korogwe, ambapo walikamatwa watuhumiwa wawili, Ashim Juma Mohamed miaka 46, huyu ni dereva, na Ashim na huyu ni dereva mkazi wa Buguruni Malapa jijini Dar es Salaam, na Ramadhani Ismaili Mbaruku miaka 26, huyu ni kondakta mkazi wa Tegeta Dar es Salaam. Hawa walikamatwa wakiwa wanasafirisha madawa ya kulevya aina ya mirungi kwa kutumia gari lenye namba ya usajili T 689 EJJ aina ya Costa Ino ambayo ilikuwa na rangi mchanganyiko multicolor, wakitokea mkoa wa Kilimanjaro kuelekea jiji la Dar es Salaam. Hawa ilifanyika baada ya upekuzi kufanyika katika gari hilo ambapo ile mirungi walikuwa wameificha chini ya siti ya gari, manake walikuwa wamefunga na screw kwamba kiasi kwamba mtu wa kawaida hawezi kuona kwa macho ya kawaida, kwa maana walifanya modification ya bodi ya ile gari na kuweza kuficha mirungi, lakini polisi waliweza kubaini na kuwakamata watuhumiwa hao kwa kosa hilo la kupatikana na hiyo mirungi. Vile vile jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine, ambapo kwa kesi ambazo tulifikisha mahakamani tumeweza kupata mafanikio, ambapo baadhi ya watuhumiwa wamekamatwa na wamepatikana na hatia na kupata vifungo kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Muamini Ezekiel Mgeja miaka 32, mkulima na mkazi wa Kilindi asili, amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kumbaka mtoto wake wa kambo mwenye umri wa miaka 9. Wa pili ni Jonathan Alfani miaka 38, mkulima mkazi wa Gombero Kilindi, amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kumbaka mtoto wa miaka 4. Miaka 4. Watatu ni Rajabu Juma miaka 25, mkulima na mkazi wa Mafure Kilindi, amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kumbaka mtoto wa miaka 17. Wa nne ni Salumu Riziki almaarufu Guzo na Athmani Salum Juma wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha na miaka 20 jela kwa kosa la kumiliki silaha kinyume cha sheria. Watano Richard Kayango Shelukindo almaarufu Dudubaya miaka 45, mkulima na mkazi wa Kwa Rudege Handeni, amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumlawiti mtoto wa miaka 5. Wa sita Mansuri Omari miaka 19, mkulima mkazi wa kijiji cha kwa Kibuyu Pangani, amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 16. Kwa upande wa makosa ya usalama barabarani, madereva 56 wameondolewa madaraja yao na kufungiwa leseni zao za udereva kwa muda kutokana Kutokana na makosa mbalimbali ya usalama la barabarani, na wengine wamelipa faini mahakamani kwa makosa ya ukiukaji wa sheria za usalama barabarani. Aidha, katika kipindi cha mwezi Novemba 2024 hadi Desemba 18, kwa maana jana 2024, Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga tumefanya doria na misako mbalimbali na kufanikiwa kukamata watuhumiwa 95 wakiwemo katika makosa ya uvunjaji, kujeruhi, uhamiaji haramu na kupatikana madawa ya kulevya. Katika kudhibiti madawa ya kulevya kwa kipindi cha miezi miwili kuanzia Novemba hadi Desemba, tumefanikiwa kukamata dawa za kulevya aina ya mirungi kilo 529.45, bangi kilo 563, pombe ya moshi lita 176.5. Lakini pia katika hatua nyingine tumefanikiwa kukamata wahamiaji haramu watatu kutoka nchi ya Ethiopia. Vile vile mali mbalimbali za wizi zimekamatwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo televisheni 10 za aina mbalimbali, pikipiki 8 za aina mbalimbali, ving'amuzi 11 vya kampuni ya Azam, laptop 7 za aina mbalimbali, friji 2, simu 30 za smartphone na simu ndogo 7, mashine 5 za kuchomelea, soketi 9 za umeme, mashine 2 za kuchanganyia zege. Vile vile tumefanikiwa kukamata madumu 864 yaliyokuwa yanaingizwa kwa njia ya magendo, pamoja na kuwakamata watuhumiwa matukio hayo. Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linatoa onyo kali wananchi wote wanaojihusisha na makosa ya jinai na makosa ya kimtandao kuwa hawataachwa salama bila kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Operesheni hizi zitaendelea ili kuhakikisha wahalifu wanakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria. Katika kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka ikiwemo sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani na kuepuka mwendo kasi, ulevi wakati wa kuendesha gari na uzembe ambao unaweza kusababisha madhara au kusababisha ajali. Wazingatie sheria za usalama barabarani. Pia tunawataka wananchi wote kuzingatia kanuni na sheria na taratibu ili kudumisha amani na usalama wa mkoa wetu. Niwatakie maandalizi mema ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya.